Mashoga zangu, nina umbea
Umbea gani?
kuhusu ule malaya. Jana nimemchamba.
Yule Mwajuma, si mnamjua? Ehe, aliyekuwa ananisumbua mimi. Nimemchamba pale kwao.
Umemchamba bila kumpiga?
Hapana, asingeweza kumpiga mtu akiwa kwao. Amsubiri akiwa mtaani ndo amvizie ampige.
Moto kauwasha. Mimi ndo Mariamu mwenyewe. Vita kaianzisha.
Dada zangu, tuchoteni maji tuendeni nyumbani.
Sawa, lakini huyo mtu sio wa kulazia damu.
Kabisa.
Sawa, tuchote.
Tukimkamata tutampiga. Sana napenda kuvaa weaving. Tutavua hilo weaving lake.
Ndio maana nakuamini dada yangu.
Ai, kabisa.
Pole sana dada yangu. Asante. Jisikie amani. Unasumbuliwa na presha. Pole sana. Ukirudi nyumbani usiruhusu msongo wa mawazo, na pia usiruhusu makelele. Jioni tunaweza tukakuruhusu ukaondoka. Pole sana dada yangu.
Juma,
Naam.
hivi haya mambo nayosikia hapa kijijini ni ya kweli?
Mambo gani?
Kuhusu dada yako Mwajuma. Hivi dada yako ana virusi vya ukimwi?
Hata na mimi nasikia sikia lakini sijui.
Fanya uchunguzi na ukishapata uniletee majibu, ili asije akamwambukiza na kaka yangu.
Sawa, nitafuatilia na nikishapata majibu nitakuletea.
Wamezikwa wengi, ona wanasota wengi, oh, kimewaliza wengi, wamezikwa wengi, ona wanasota wengi, oh. Ona watu wanajinyonga kwa ajili yako, tuseme ndo ugumu wa maisha. Ona ndoto za vijana unakatisha.
Mshushe vizuri, mshushe vizuri. Shikilia, shikilia. Wewe fungua, fungua, fungua kamba, fungua kamba hiyo.
Oya, Oya, fanya fasta mwanangu.
Mshushe vizuri, shikilia, shikilia vizuri. Toa kamba, toa kamba, toa kamba hiyo. Toa kamba vizuri. Mwekeni, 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 mwekeni. Mwekeni. Ah, jamani rafiki yangu. Rafiki yangu. Rafiki yangu. Umeniacha rafiki yangu.
Shida nini huyu jamaa? Amekuwaje huyu jamaa mpaka anajinyonga mwanangu?
Rafiki yangu.
Anakuona, anakuona, anakuona. We Mwajuma wewe, una huruma wewe, umekuwa ajenti, ajenti wa Kirusi, ajenti wa Kirusi. We Mwajuma wewe, wewe. Oh, oh, oh,
Ndugu mwenyekiti, mimi nashukuru sana kwa kuniita hapa nyumbani kwako ili walau uweze kusikia pia kutoka kwangu.
Naam.
Kwa kifupi, taarifa zinazoendelea hapa kijijini kuhusu kifo cha Musa sio za kweli, kwamba Musa amefariki kwa habari za ushirikina. Hapana, sio ushirikina. Alikuja hospitali kwetu hapa, hospitali ya kijiji, na ni mimi niliyempokea. Sasa baada ya vipimo aligundulika kwamba ana virusi vya ukimwi. Kwa hiyo ninafikiri alishindwa kulipokea hilo jambo, ndio ilichopelekea yeye kwenda kujinyonga.
Kweli dokta, unachosema ni ukweli kweli?
Ni kweli mama?
Mimi siwezi kuamini. Huyu kijana amesema amekufa kwa ajili ya ushirikina.
Hapana, sio ushirikina.
Hapana, siamini dokta.
Naomba uniamini, huwa inatokea mara kadhaa mtu anapokuwa na tatizo na akashindwa kulipokea, hiyo huwa inapelekea kufanya maamuzi ya aina yoyote, ikiwemo kama alivyofanya Musa kujitoa uhai.
Mimi siamini mwanangu. Kweli?
Ndivyo ilivyokuwa. Naomba uniamini.
Mungu wangu. Siamini kwa kweli dokta.
Huo ndio ukweli mama yangu, naomba tu niamini.
Kijana huyo mpole hivi alikuwa na maneno na ugonjwa huo kweli? Kwa kweli. Basi. Lakini siamini.
Oh, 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 nalia. Kirusi kimewaliza wengi, kirusi.
Mama, amekuja hapa kwa ajili ya mjukuu wako.
Be, mjukuu wangu amefanya aje?
Hapa kijijini amekuwa na sifa mbaya, yaani anatembea hapa na vijana ovyo ovyo, wazee, halafu hapa ameeneza maradhi ya virusi vya ukimwi.
Virusi gani? Mjukuu wangu hana ukimwi.
Alafu mwenyekiti, mnavyosema kwamba nina virusi vya ukimwi, mmenipima au mmesha kuniletea hivyo vidonge vya ukimwi? Au tuende hospitali wote tukapima?
Yaani mtu mwenye ugonjwa wa ukimwi sio paka upime.
Sasa utajuaje kama ana ukimwi?
Kama unakataa, si unakataa wewe huna ukimwi?
Sina, ndio.
Aya, wewe umekataa, lakini sasa vijana wa hapa kijijini unawajua? Wewe si mtu ni mgeni. Sasa kama umekataa una virusi vya ukimwi hapa kijijini, sasa watakachokufanyia ni kitu kibaya, hautategemea katika maisha yako.
Mimi ni mtoto wa mjini. Sitishi na tumbili.
Boni mdogo wangu.
Naam dada.
Hivi haya ninayoyasikia hapa kijijini kuhusu huyu binti Mwajuma ni kweli au?
Sijajua kinachoendelea lakini nayasikia tu mpaka sasa hivi. Kulikoni?
Sasa kama unayasikia na kuona umemng'ang'ania sana huyu binti, unakoenda yupo, alipo upo. Shida ni nini?
Dada, kiukweli kwa muda mchache ambao nimeishi na Mwajuma, amekuwa ni rafiki yangu sana. Amekuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Ni vitu vingi sana ambao tulikuwa tunashirikiana naye kushauriana kimawazo na mambo mengine. Lakini baada ya kusikia hizo taarifa na mimi nikafuatilia kwa undani zaidi, nikajiridhisha kuwa kweli ameathirika. Kiukweli nilikuwa na maono makubwa sana kuhusiana na Mwajuma na tulipanga vitu vingi sana. Katika kijiji hiki uliniambia nioe, lakini katika kijiji hiki sikuona mwanamke wa kumuoa. Lakini baada ya kukutana na Mwajuma, kiukweli moyo wangu ulinivutia sana. Nikatamani awe mke wangu wa maisha yangu. Lakini kutokana na skendo ambazo zilikuwa zinaendelea mpaka sasa hivi, kiukweli amenitoka kwenye akili yangu kabisa Mwajuma mpaka sasa hivi.
Unasema kweli?
Ni kweli.
Na siku ile nilivyowakuta kule kwenye msitu mlikuwa mnatokea wapi?
Siku hiyo nilikuwa natoka kumuonyesha tanuru langu la mkaa. Lakini kutokana na mazingira ambayo ulitukuta, kwa namna moja au nyingine uweze kaamini kwamba mpaka sasa ninavyozungumza na wewe mimi sijatembea naye Mwajuma wala kushiriki naye kwa kitu chochote kile. Yaani kiufupi yeye hanijui na yeye simjui. Kwa hiyo hatufahamiani kwenye swala la mapenzi.
Ila kama unasema ni kweli, ili nihakikishe na mimi nijiridhishe, uko tayari kwenda kupima?
Nikutoe wasiwasi. Niko tayari kwa sababu najiamini sijafanya naye kitu chochote. Wewe niambie tu ni muda gani, siku gani ili twende tukapime. Niko tayari muda wowote, wakati wowote.
Basi sawa, kesho twende.
Ni sawa kwa sababu mpaka sasa hivi mimi najiamini.
Sawa.
Lakini dada, kwa nini uniamini wakati mimi ni mdogo wako kabisa?
Wewe ni mdogo wangu sawa, nakuamini. Lakini ikija kwenye masuala ya mahusiano Siwezi nikakuamini wewe ni mtoto wa kiume, sijui unakotembelea huko, labda usipate kwa Mwajuma ukapata kwa mwingine. Kwa hiyo bora twende tukapime ili niwe na amani.
Basi wacha nikutoe wasiwasi. Basi kesho utaniambia ni muda gani twende tukapime, lakini mimi najiamini niko salama salimini. Japokuwa kuna vijana wengine wamerukaruka na Mwajuma.
Kirusi kimewaliza wengi, kirusi wamezikwa wengi, kirusi ona wanasota wengi, kirusi.
Dokta. Dokta, habari?
Salama, karibu.
Asante. Nimekuja kufuatilia hatua ya kifo cha rafiki yangu. Mimi askari wamefikia wapi?
Majibu tayari. Na kwa kifupi ni kwamba ndugu yenu amejitoa uhai yeye mwenyewe. Sawa eh? Na kwa bahati mbaya hakuacha barua wala maelezo yoyote ambayo yanaweza kumtuhumu mtu mwingine yoyote kwa ajili hiyo. Sawa? Lakini ninachokuomba, jikaze, wewe ni mwanaume. Nenda tu nyumbani ukaendeleze ujenzi wa taifa.
Sawa dokta.
Sawa. Pole sana. Najua inaumiza lakini jikaze, hamna namna. Karibu sana.
Asante.
Mimi niache. Mimi niache huko. Hebu niache bwana, hebu niache. Ni mwanaume maraya hili.
Hebu tuzungumze. Hebu tunapiga kelele za nini mke wangu?
Wewe niache, mimi naenda kwetu.
Nimefanya nini mke wangu?
Yaani wewe kutembea na Mwajuma kweli?
Mimi Mwajuma?
Unataka kuniambukiza mimi? Mwajuma ana ukimwi afu unataka kuniambukize.
Mimi sijatembea na Mwajuma mke wangu.
Yaani naondoka naenda kwa niache.
Hapana, mke wangu,
Yaani ile mwanaume lenyewe maraya ile, hebu niache mimi naenda kwetu.
Kirusi kimewaliza wengi, kirusi wamezikwa wengi, kirusi ona wanasota wengi, kirusi oh, kirusi kimewaliza wengi, kirusi, kirusi, kirusi.
Pole sana eh? Bibi Mwajuma. Pole sana bibi yangu. Mwajuma tuko naye.
Pole sana bibi.
Asante.
Pole.
Asante.
Jisikie amani.
Pole sana bibi.
Pole sana.
Asante.
Pole.
Kazi ya Mungu. Jisikie amani bibi yangu.
Jikaze, jikaze.
Kirusi kimewaliza wengi, kirusi wamezikwa wengi, kirusi ona wanasota wengi, kirusi oh, kirusi kimewaliza wengi, kirusi, kirusi.
Dada,
Abe mdogo wangu.
Una taarifa kuhusu Mwajuma?
Sina taarifa yoyote mdogo wangu. Kuna nini kwani amebeba mume wa mtu au?
Ni kuhusu Mwajuma amefariki.
Alo, afadhali. Hey, Mungu asante. Bora ameniachia bwana wangu. Nitakaa kwa amani, maki akili yangu alikuwa ameichanganya kabisa. Nilikuwa namwazia yeye tu kila masaa. Unaelekea wapi huko?
Nyumbani.
Twende zetu. Yaani afadhali, yani hapo alikuwa ameshanichanganya akili.
Sawa.
Kwa hiyo mazishi lini?
Mazishi? Sijui, nimesikia anasafirishwa kwenda mjini.
Kweli?
Ndio.
Ha. Afadhali Mungu asante umenisikia maombi yangu.
Kumbe yeye mbaya yeye, kumbe yeye mbaya. Najaribu kusema mabaya, msimshike. Shida matatizo yake, madhaifu yake. Mungu anakuona, anakuona, anakuona. We Mwajuma wewe, una huruma wewe.
Umekuwa ajenti wa Kirusi, ajenti wa Kirusi. We Mwajuma wewe.